Unatambuliza mpira kwa uzuri sana kwa wanaondoka na mpira sasa Vipers. Mari imefika. Nicholas Mwere anasogeza mpira kwa uzuri kabisa kwa mashariki mwa uwanja. Mandela Ashraf anaweka mpira katikati ya dimba, Faruku Mia na utambaliza mpira kwake tena kwa Badi Kevin mashariki mwa uwanja tena kwa Mandela Ashraf. Kandanda wako nayo, wanaambia njoo hapa. Panueli Hilali, Panueli anaweka tena ule mpira kwa uzuri sana huku anaendelea kutakata. Joel Serunjogi anamisha upande control chumba la Sebura umefika tena kwa Gusto Mulongo, wanatakata kweli kweli Vipers. Gusto anacheza ule mpira nyuma kabisa huku unajaribu kukatwa tena, mali imefika. Jose Serunjogi anacheza na mlinda mlango wake Mbaba Lois Mbaba anaangalia acheze na nani, anaambia wenzake wekeni mpira hapa tuondoke. Utulivu ndio ambao umezingatiwa zaidi kwa upande wa Vipers. Cheza ule mpira kwa uzuri sana kwa Faruku, anatambaliza mali anapoteza, wanajaribu kuondoka tena kwa Vipers, anaweka mpira kwa uzuri sana kwa Panueli Hilali. Panueli anakwenda mpira, Panueli anakwenda mpira, Panueli anakwenda na mpira, Panueli Hilali anajaribu kutambaliza mpira kumtafuta Odili Chukwuama, anawacha ule mpira Odili unakwenda nje. Na moja kwa moja inakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Vipers. Ndio mpira moja mrefu sana kwa Libad Abdi, wanapoteza ule mpira maskini ya Mungu. Bado kuna utulivu ndio ambao unakosekana zaidi kwa upande wa Guard Republican, hususan zaidi katika eneo lile la mbele. Wanacheza zaidi katika eneo lao la nyuma, kwa maana kwenye kujilinda zaidi na zaidi. Hii inaweza ikaleta athari kubwa kwao. Wanapaswa kuweza kujipanga kwa kiwango cha hali ya juu sana. Umiliki mpira ni kwa upande wa Vipers. Weka mpira kwa uzuri sana kwake Joel Selonjogi. Selonjogi na mpira Joel anazunguka na mpira anadhibitiwa kwa uzuri sana kwa anaondoka Garde Republic na sasa pasi yake Abde Hamadi inakuwa ni mbovu na mpira unakwenda moja kwa moja katika imaa ya Vipers. Dakika 5 zimekwisha ondoka. Kwenye YouTube Isa Kigezi anasema pamoja sana brother, shukrani sana. Kelvin anasema Vipers anaitakia ushindi kutoka Tanzania. Haya bwana, sawa, lakini niwakumbushe majira ya saa 2 usiku kutakuwa na mechi kati ya Gor Mahia watakuwa wanacheza dhidi ya APR. Umiliki mpira ni kwa upande wa Vipers. Tambariza mpira kwa uzuri sana huko. Anaambia twende. Haya, Nicholas Mwere. Inua mpira moja mrefu sana mtafuta Faruku Mia. 1 2 3 Faruku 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 weko chini. Lakini mwamuzi anasema ni goal kick. Mwamuzi anasema ni goal kick, anaambia nyanyuka. Usama Arafat ama Arafat Usama alikwenda kukutana na kigingi kile cha Mensa Richard, lakini mwamuzi anaambia hapana, Mensa Richard hakucheza madhambi na ni faida kwa pande wa Garde Republican. Naambia mpira uendelee kuchezwa. Unatamba mpira kwa uzuri kabisa kwa Baba Tisa Mario anayowahi tena kwa Vipers. Anacheza na mlinda mlango wake Mbaba Loisi. Loisi Mbaba anaweka tena mpira kwa uzuri sana, kumefika kwake Panueli Hilari. Hilari Panueli anaangalia acheze na nani? Panueli Hilal anausogeza tena mpira kwa uzuri kabisa kwake Badi Kevin. Wanaondoka Vipers. Badi Kelvin mashariki mwa uwanja. Niklaus Mwere. Mwere anajaribu kusogea na mpira tena kwa Niklaus Mwere, Mwere, Mwere anakwenda mpira, Mwere anakwenda mpira, Mwere anakwenda mpira, Mwere anakwenda na mpira, anajaribu kutamariza mara imefika tena kwa Usama Arafati. Arafati Usama na mama tisa. Mpira unakwenda nje na kwenye kona. Wanapata kona Vipers. Dakika 7 tu ya mchezo. Mwamuzi anasema wekeni mpira hapa, anakwenda kuchonga kona ile. Ni fundi Faruku Mia anakwenda kuchonga kona. Faruku Mia ndiye ambaye amepewa jukumu la kwenda kuchonga kona ile. Sikiliza kona hii, anakwenda kuchonga Faruku Mia. Moja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa sana Faruku, na mpira anaujua sana. Sikiliza kona hiyo, mwamuzi anakwenda kuwaweka sawa, anaambia haya, piga Faruku Mia. Kanianzisha fupi na tena kwa Faruku Mia, anajaribu kutambaliza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Abi Watambara. Kuna mpira unakwenda nje. Alijaribu kuruka free header Gusto Mulongo. Mpira unakwenda nje na kwa goal kick na faida moja kwa moja kwa upande wa Garde Republican. Alikuwa anajaribu kutafuta bao la mapema kwa maana ya kifutu. Unajua Vipers ni kifutu. Wanajaribu kuondoka na mpira sasa Garde Republican. Wanacheza mpira juu juu kabisa tena kumtafuta Suleiman Badamasi. Anawacha ule mpira unababatizo, unatolewa nje. Alikwenda kutoa mpira nje Odili Chukwuama na unakwenda mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Vipers. Anakwenda kurusha mpira kwa uzuri sana kwake Liban Abdi. Mwisho tena mpira Liban anakwenda na